Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunaendelea na somo letu ambapo tunajaribu kuangalia kumwamini Yesu Kristo maana yake nini. Kwa lugha nyingine, msingi wetu wa imani yetu katika Yesu Kristo ni nini? Na tumekuwa tukisema kwamba tutaangalia mambo matatu: Yesu Kristo ni nani, alikuja kufanya nini, aliahidi ama alifundisha nini, na aliagiza nini. Kwa hiyo tuko katika wiki ya pili, sorry, wiki ya nne, na tunaangalia alikuja kufanya nini. Na kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kuangalia kitu kinaitwa kerygma, kwa maana ya kwamba namna ambavyo Injili ilisema hivi kwamba Bwana Yesu katika kuhubiri kwake alitilia mkazo sana habari ya ufalme wa Mungu na uzima wa milele, na mitume wao wakatilia mkazo sana habari ya kufa, kufufuka pamoja na paa ama kutukuzwa, ascension inaitwa, na kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo tukawa tumeanza kuangalia jinsi ambavyo kanisa la kwanza kwa maana ya mitume walikuwa wanahubiri nini. Na leo tutaendelea kukazia mambo machache hapa, alafu tutapiga hatua. Kumbuka tu mafundisho haya yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakilenga kujenga na kuimarisha imani yako. Nisisitize tena hilo neno imani yako. Saa nyingine naona kama wasikilizaji wapya huwa hawasikii mkazo kwamba ni imani yako. Tunalenga kujenga imani yako, kuimarisha imani yako. Ili nini? Ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Na ili uweze kufanya hivyo, huna budi kufikiri kama Kristo. Na kufikiri kama Kristo, unatakiwa uwe mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kusubscribe, like pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge na ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kujifunza na kupiga hatua. Kumbuka tumeitwa kufanana na Kristo, sio kufanana na Adamu. Na kwa bahati mbaya mafundisho mengi yaliyo katika kanisa yanamfanya mtu aendelee kufikiri kama Adamu, kuamini kama Adamu, na kwa maana hiyo badala ya kudhihirisha utu mpya walioupata ndani ya Kristo, wanadhihirisha utu wa kale ambao waliupata katika Adamu. Na hilo ni tatizo. Ndio maana unaona kanisa liko na changamoto kama ambavyo unaziona. Kwa hiyo nikupe hongera sana kwa wewe ambaye unajifunza, lakini unahamasisha wengine pia nao waweze kusikiliza na kujifunza. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nakupa hongera sana. Imani yako na kujituma kwako ni kwa thamani sana. Kwa hiyo tunasema asante sana. Mwisho, natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba unahakikisha kwamba watu wengi zaidi wanafikiwa. Kumbuka rafiki, kila siku tuna uhakika wa kusikilizwa na watu takriban 1.2 million, milioni 1,200,000. Lakini watu ambao wanafikiwa na mafundisho sasa kwa njia ya redio maeneo yote ukichukua na idadi kufuata sensa iliyopita, tunazungumzia watu zaidi ya milioni 6 kila siku wanafikiwa na injili hii. Kwa hiyo nakupa hongera sana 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 sana. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee sasa. Moja kwa moja nataka tuende kwenye Wakorinto wa kwanza tena mlango wa 15, nikuonyeshe kitu ambacho kanisa la kwanza la mitume, wale ambao kanisa lilozaliwa siku ya Pentekoste, ile karne ya kwanza baada ya Bwana Yesu kupaa, baada ya Petro kuachiwa, walikuwa wanaamini nini? Kwa hiyo tuliangalia mambo kadhaa jana, nataka turudie tena machache afu tutapiga hatua. Kwa nini ni muhimu kuangalia hilo? Tunaangalia hilo kwa sababu katika kuhubiri kwao ama kufundisha kwao kunatufunulia na kutujulisha Yesu Kristo alikuja kufanya nini. Yes, tuliona kwamba alikuja kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Tukaona kwamba alikuja kushuhudia kweli, kwa maana ya kwamba kutueleza kwamba mapenzi ya Mungu ni uzima, ni baraka, ni ustawi, mafanikio, ni afya na kadhalika. Lakini hakuishia kufundisha tu na kuzungumza.
Ama kuishia kuonyesha tu, alifanya na zaidi. Sasa mitume wanapohubiri, tukisoma, tukisikiliza vile ambavyo wanasema, wanavyoandika, tunaanza kupata picha kwamba mambo gani mengine ambayo Bwana Yesu aliyafanya, mambo ambayo sio mageni. Kwa mfano tulisoma, na kama ambavyo tutasoma muda sio mrefu hapa, habari ya kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu mwenyewe alizungumza, aliwaambia wanafunzi wake mara kadhaa. Kwa mfano ukienda kwenye Mathayo 16 anasema nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Tuliona pia wakati anasema amepewa agizo la uzima katika Yohana 10 anasema kwamba nautoa uhai wangu kisha nautoa, agizo hili nimepewa na Baba, hakuna mtu aniondolee uhai wangu isipokuwa mimi mwenyewe nautoa kwa hiari yangu mwenyewe. Kwa hiyo unaona sio mambo mageni, lakini mitume wanachofanya kupitia nyaraka zao na mahubiri yao na mafundisho yao, wanathibitisha kwamba yale ambayo Bwana Yesu aliyasema ni kweli. Lakini sio hivyo, wanaenda mbali zaidi, wanathibitisha yale ambayo yalikuwa yametabiriwa katika Torati na manabii, kwa maana tunazungumzia Agano la Kale, kwamba ni kweli yametokea, kwamba huyu Yesu wa Nazareti yeye ndiye Kristo, ndiye aliyepakwa mafuta kuwa mfalme, na kwa maana yeye ni Mwokozi pamoja na Bwana. Kwa hiyo wanaeleza hayo mambo na ndio maana nataka tusome. Sasa nikumbushe tena kidogo tulikuwa tumezungumza jana kwamba kuna neno linaitwa kerygma. Kerygma maana yake ni kuhubiri Injili, lakini kwa kuzingatia kufa, kufufuka, kupaa na Yesu kutukuzwa na kufanywa kuwa Bwana. Na baada ya yeye kuwa Bwana kuja kuthibitisha ufalme wake hapa duniani, kwa maana kupitia kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio ilikuwa focus zaidi ya mitume. Na ndio maana utaona walikuwa wakimzungumzia zaidi Bwana Yesu na kile alichokifanya kuliko labda kutumia muda mwingi kuzungumza kuhusu ufalme. Kwa sababu kwenye akili zao wao walikuwa wanaona kwamba swala la ufalme liko wazi, alihitaji kuzungumzwa. Na hii changamoto nimeiona mara nyingi. Kwa mfano nakumbuka nilikuwa nazungumza na mtumishi kutoka nje ya nchi, of course wamekuja wamefungua kanisa hapa Tanzania, na akawa anaelezea jinsi ambavyo anapata changamoto kuleta ufahamu. Nikaambia shida mtumishi ni kwamba ninyi mnakuja Tanzania, mnavyofundisha mnachukulia kwamba kila mtu aliokoka alizaliwa mara ya pili anauelewa sahihi kuhusu ufalme wa Mungu. Mnachukulia kwamba kila mtu aliokoka alizaliwa mara ya pili hapa Tanzania anaelewa neema ya Mungu nini, na kwamba Mkristo anatakiwa kuishi kwa kutegemea neema. Nikaambia Watanzania hawajui hilo. Sitakaa nisahau jinsi ambavyo alipigwa na butwaa. Nikaambia kwa hiyo ukitaka kwenda vizuri na Watanzania na watu wako, rudi kwenye msingi, anza kuwafundisha ufalme wa Mungu ni nini, waeleweshe. Anza kuwafundisha neema ya Mungu ni nini, ilifanya nini na ina nafasi gani katika maisha ya Mkristo. Alafu ndo uje na hayo mengine. Sasa unaweza ukaona kwa mfano kila mara tunapofundisha na kuanza kuleta ufahamu especially kwenye eneo la neema na kuhesabiwa haki kwa imani, jinsi ambavyo Wakristo wanajikwaa, jinsi ambavyo Wakristo wanakwazika. Wakristo chungu mzima. Na hawa watu ni Wakristo kabisa, wanampenda Mungu. Sio kwamba wanamchukia Mungu, wanampenda Mungu. Lakini kwa sababu ya kulelewa vibaya, kwa sababu misingi imeharibika. Nadhani ni Zaburi ya 11 mstari wa 3 anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Maana yake ni kwamba kama ulivyookoka umejengewa misingi mibovu, maana yake ni kwamba Ukristo wako wokovu wako lazima uwe changamoto. Kwa lugha nyingine, utafika mahali utaona watu wa duniani ambao hawajaokoka maisha yao ni bora zaidi kuliko waliokoka, kwa sababu umepokea kitu ambacho msingi wake ni mbovu, hujajengewa msingi mzuri. Sasa kwa hiyo kwenye Wakorinto wa kwanza 15 Mtume Paulo anapozungumza na kanisa la Wakorinto, usisahau Wakorinto hao walikuwa ni wapagani, sio Wayahudi, sio Waisraeli. Hawa ni watu wa mataifa. Ungeweza kusema leo hii walikuwa ni kama vile walivyo Wachaga na Wapare na Wanyakyusa na Wamasai na Wahehe na kadhalika na Wakinga na and so on. Naona? Kwa hiyo ina maana hawa ni watu ambao walikuwa wana mila na desturi zao, walikuwa wana imani zao za jadi. Kwa hiyo wameacha, wamemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo wanapokuja katika kanisa kuna sarakasi zinatokea, kuna baadhi ya mambo bado yanaendelea. Nitakupa mfano mdogo. Kwa mfano, mimi originally baba yangu anatokea Machame, na babu yangu mimi ndo alikuwa wa kwanza, ama yeye na ndugu zake, kupokea Ukristo, na kwa maana hiyo kupitia dhehebu la Lutheran. Na walipokea wakabatizwa.
Baba yangu alivyozaliwa, na wao walibatizwa na wao na majina hayo walionayo. Kwa mfano mimi mwenyewe nilivyozaliwa, mimi nimebatizwa mwaka 73, ni zamani kidogo lakini najua. Lakini nataka uone kitu kimoja. Hao mababu zetu ama mababu zangu niseme hivyo, pamoja na kwamba walibatizwa wakawa Wakristo, wakawa wanaenda kanisani, hawakuwahi kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa unaniuliza walikuwa wamezaliwa mara ya pili, hawajazaliwa mara ya pili? Hilo siwezi kulijibu, lakini nachojua wao walipokea sawa sawa na walivyopewa. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaangalia nia ya hao watu ikoje. Lakini nachotaka ukiona ni kitu hichi. Hawa wazee walikuwa wanaenda kanisani, lakini mambo ya mila na desturi za kwao walikuwa hawajaacha. Kwa hiyo ikifika kwenye tambiko wanapiga tambiko kidogo, huku kanisani wanakwenda. Kwa hiyo na hata nakumbuka wakati tunakuwa kwenye kipaimara, kwa wale wanaofahamu kitu kinaitwa kipaimara, wengine wanaita mafundisho. Wakati sisi tunapata kipaimara kwa desturi ya kwetu sasa Wachaga, hasa kule Machame, ilikuwa siku ile umepata kipaimara, manake kwenye kanisa unahesabika kwamba sasa wewe umekuwa mtu mzima, unaweza ukashiriki ibada na watu wazima. Wale wazee wangu wa Kichaga walichokuwa wanafanya, watakuita siku ya sikukuu, watakuita chemba ambapo wamekaa, alafu kuna kitu wanaita kata, ilikuwa inatumika kunywea pombe inaitwa mbege, kwa wale Wachaga wanajua hilo. Alafu wanachukua ile kata imewekwa mbege, alafu wanakunywa, alafu wanakupa na wao wanakuambia kunywa. Kwa Kimachaga wanasema ria kinyo, kwamba onja kidogo, maana kunywa kidogo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanasema wewe ni mtu mzima sasa unaruhusiwa kunywa pombe. Kwa hiyo wanasherehekea kwamba umemaliza kipaimara, umejifunza mafundisho kwa kukupatia pombe. Na ilikuwa ni kitu cha kawaida mpaka baadaye Askofu Kweka alipoanza kupiga marufuku. Akasema haiwezekani, sisi ni Wakristo, hatuwezi tukawa kwenye shughuli zetu za Kikristo tunaingiza na mambo tena ya pombe na nini, lakini kwa ni desturi yao. Ndicho anajaribu kuonyesha kwamba kwa hiyo kanisa la Wakorinto nao wameokoka, wamekuja kanisani, lakini kuna vitabia tabia na viimani imani hivyo walivyotoka navyo huko walikuwa hawajaviacha. Kwa hiyo ndio maana Paulo anajaribu kuwakumbusha. Sasa sikia anawaambia hivi: basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Anasema na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa hiyo sasa anataka kuwaelezea aliwahubiri nini. Anasema kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Kwa hiyo anasema Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Maandiko gani? Maandiko kwa maana ya kwamba ukienda kwenye Agano la Kale, kwa maana ya Torati na manabii. Torati ni nini? Ni vitabu vitano vile vya mwanzo: Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Lawi, Kumbukumbu la Torati. Alafu manabii nini? Kuanzia Joshua mpaka Malaki. Kwa anasema kama yanenavyo maandiko. Alafu anasema na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anathibitisha kwamba huyu Yesu kama ambavyo maandiko yalisema ndivyo ilivyo. Tuko sawa? Sasa na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale tenashara, baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Sasa nilikuambia na unaona hapa, hiyo ndio ilikuwa namna ambavyo kanisa linaamini. Sasa zingatia kitu hichi. Anasema ule mstari wa tatu, anasema kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa, ya kuwa Kristo. Kwa unaona Mtume Paulo ameenda moja kwa moja. Sasa kumbuka, Kristo sio jina la Yesu, ni cheo. Pamoja na kwamba baadaye Mtume Paulo katika matumizi yake amelifanya Kristo, neno Kristo limekuwa kama vile ni jina la Yesu. Lakini sio jina. Kristo maanake ni mpakwa mafuta, maanake kwamba huyu amepakwa mafuta kuwa mfalme. Kwa hiyo badala ya neno Kristo pia ungeweza kuweka mfalme, kwa sababu ndivyo ambavyo kanisa la kwanza walikuwa wakielewa. Kwa hiyo tungeweza kuzungumzia, kwa hiyo tungeweza kusema hivi, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa mfalme, yani Kristo Yesu Kristo, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa. Sasa kwa hiyo anazungumzia habari za kwa mmoja, anatuonyesha kwamba Yesu ni mfalme, Kwa maana ya kwamba ni Kristo. Alafu mbili anasema alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Alafu anasema kisha baada ya siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko. Alafu anasema nne, akawatokea watu kadha wa kadha kuthibitisha na kudhihirisha kwamba kweli yeye amefufuka. Tunaenda sawa? Sasa huu ndo ulikuwa mpangilio. Tukaenda tukaangalia Mtume Petro wakati amekwenda nyumbani kwa Kornelio kuhubiri. Sasa haya mambo nataka nirudie, nisisitize tena. Tuliona Kornelio katika mlango wa 10 alikuwa ni mtaua, alikuwa ni mchaji wa Mungu yeye na nyumba yake yote, alikuwa akitoa sadaka nyingi na alikuwa akimuomba Mungu daima. Lakini bado Mungu alituma malaika na malaika akamwambia nenda kamuite Petro, tuma watu Yafa waende kamuite Petro, naye akija atakueleza ya kupasayo kufanya. Na Petro anavyoelezea, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 11 ukaanza na mstari wa 12, Roho Mtakatifu anaambia hao watu waliosimama mlangoni nenda nao usione tashwishi. Kwa hiyo Petro anavyokwenda kwa Kornelio, Kornelio anamueleza jinsi ambavyo malaika alimtokea, na malaika akamwambia tuma watu Yafa wakamuite mtu aitwaye Simoni Petro, naye atakueleza ujumbe utakao kuokoa wewe na nyumba yako yote. Sasa kipindi kilichopita nilijaribu kusisitiza hilo, nataka nisisitize tena hapa. Maana yake nini? Kwamba matendo ya Kornelio hayakumpa wokovu, lakini ujumbe aliousikia kuhusu Yesu ndio uliompatia wokovu. Kwa lugha nyingine, imani yake kwa Yesu Kristo ndio iliyompatia wokovu na wala sio matendo yake mema mbele za Mungu, ambayo nikakwambia inakubaliana kabisa na Waefeso mlango wa 2. Kwa hiyo nataka tukasoma Waefeso mlango wa 2. Sasa hivi vitu hatuwezi kukimbia kimbia tu kwa sababu tunataka kuwahi mahali. Lazima tupige kambi tuviangalie. Kwa hiyo nitasoma Waefeso 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Sasa changamoto nadhani ninayoiona saa nyingine kwenye kanisa, sikia mstari wa 8. Anasema hivi, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Akisema kwa njia ya imani, hapo watu wengi kichwa kinazima. Na nimeona kambi zote mbili. Kambi ya wanaoamini katika neema wanadhania ni imani katika neema, lakini sicho kinachozungumzwa hapo. Na in fact, ili uweze kupokea kitu kutoka katika neema ya Mungu, imani inahitajika, lakini sio imani katika neema. Ni imani katika Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, imani yangu kwa Yesu Kristo ndio inayofungua mlango wa mimi kupokea kutoka katika neema ya Mungu. Kwa hiyo sio imani katika matendo yangu, ni imani katika Yesu Kristo. Sio imani katika neema pase, ni imani katika Yesu Kristo. Okay. Sasa ngoja nikusomee mstari wa 8 na wa 9 kwenye Biblia ya Habari Njema na tafsiri ya Neno. Anasema hivi. Haleluya. Anasema, maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu. Si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu. Wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia. Kwa hiyo anasema wokovu wako hautokani na matendo yako, usije ukajivunia. Neno anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Kwa hiyo anasema wokovu ni matokeo ya neema na imani. Lakini maana yake nini? Kwamba anasema wokovu huu ni matokeo ya neema baada ya mimi na wewe kutia imani yetu katika Yesu Kristo. Kwa maana ya kwamba yeye ni nani na alifanya nini. Tulipotia imani yetu kwa Yesu Kristo kwamba yeye ni nani na alifanya nini, basi neema ya Mungu ikatuwezesha kupata uokovu. Kwa sababu uokovu ni matunda ya neema. Lakini huo wokovu kutoka katika neema, ama niseme hivi, neema haiachilii mpaka tumetia imani yetu kwa Yesu Kristo. Ni muhimu kalelewa hilo. Sasa anasema sio matokeo ya matendo yako mema, sio matokeo ya juhudi zako.
Angalia alivyosema Biblia Habari Njema, anasema jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia. Neno anasema wala si kwa matendo yenu mema, wala si kwa matendo yenu mema, ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu yote asije akajisifu. Kwa hiyo anasema kama ilivyokuwa kwa Kornelio, kama ni mtu ambaye angeweza akajisifu kuhusu matendo mema ni Kornelio. Alikuwa mtaua, alikuwa mchaji wa Mungu, alikuwa mtoaji na alikuwa mwombaji. Sasa kuna stori nyingine inamuhusu mwizi pale msalabani. Nataka tuiangalie kidogo. Twende kwenye Luka. Najua wote tunaifahamu. Luka mlango wa 23. Na tutaanza mstari wa 30 na ngapi? Ili kuokoa muda tutaanza mstari wa 39. Yesu akiwa msalabani na wale wezi wawili. Anasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. 40. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akasema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kwa lugha nyingine, mwizi anakiri kwamba ni mwizi. Kisha akasema, ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Sawa. Sasa Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Sasa swali ni hili, inakuwaje Kornelio alikuwa ni mtaua, mchaji wa Mungu, mtoaji na muombaji, hakupata wokovu, alafu huyu mwizi tena anakiri mbele ya kadamnasi kwamba yeye ni mwizi, anaokolewa siku hiyo hiyo na Bwana Yesu? Sasa kuna watu wanasema huyu mwizi anaokolewa kwa sababu alikiri makosa yake, aliungama, alikiri makosa yake. Okay, ngoja nikwambie kitu. Hebu wewe ushtakiwe upelekwe mahakamani, alafu umeshtakiwa kwa kosa la wizi, umwambie jaji kwamba nakiri kwamba kweli mimi ni mwizi, uone kama atakuachilia. Unafungwa rafiki. Sijui kama unanielewa kwamba ama umeua alafu kasema ni kweli nimeua, unadhania utaachiliwa? Uachiliwe, unahukumiwa adhabu. Kwa hiyo kilichofanya huyu mwizi aokolewe nini? Alisema ee Yesu. Maana yake alikuwa anamwamini Yesu, na angalia alivyosema. Napenda kabisa sema, anasema kisha akasema, ee Yesu nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Kwa hiyo maana yake sio tu kwamba alikuwa anamwamini Yesu, lakini pia alikuwa anaamini message, ujumbe ambao Yesu alikuwa akihubiri, ambao ni message ya ufalme wa Mungu. Kornelio alikuwa amwamini Yesu. Kornelio alikuwa haamini katika habari ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo inakuonyesha ni imani katika Yesu Kristo ndio inayofungua mlango Mungu anatokoa kwa neema. Neema nini? Neema ni kibali cha upendeleo usichostahili. Unapewa kile ambacho hustahili. Na huyu mwizi alipewa kile ambacho hastahili. Kwa vigezo vyetu sisi, mwizi hakustahili kuokolewa. Kwa vigezo vyetu sisi binadamu, Kornelio alistahili kuokolewa, lakini mwizi hakustahili kuokolewa. Kwa hiyo unaona Kornelio anakuja kuokolewa baada ya Mtume Petro kwenda kumhubiria Injili, habari njema za Yesu Kristo. Then Kornelio anapomwamini Yesu Kristo ndipo anapookolewa. Lakini matendo yake kabla hayakumuokoa. Mwizi alienda straight akasema, Yesu, unikumbuke katika ufalme wako. Maana yake ninaamini moja, wewe ndiye Kristo. Ninaamini mbili, wewe ni mfalme. Ninaamini pia ulikuja kuleta ufalme, na kwa hiyo naomba na mimi niingie katika ufalme wako. Kwa sababu ya imani yake kwa Yesu Kristo, huyu jamaa anapata wokovu kwa neema ya Mungu. Kornelio kwa sababu ya kutegemea matendo yake anaambia haitoshi, kamuite Petro aje akuhubirie Injili. Ukitia imani kwa Yesu Kristo, basi unapewa wokovu kwa sababu ya neema ya Mungu na wala sio kwa sababu ya matendo yako. Sasa sijui kwa nini kwenye kanisa sengine tunapata changamoto kulielewa hili. Hili liko wazi kabisa. Na inawezekana na wewe unanisikiliza unasema kumbe wokovu ndio hivyo. Kumbe sio tabia na mwenendo wangu. Yap, sio tabia njema, sio matendo mema, sio juhudi zangu. Yap, ni imani katika Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo unapata ondoleo la dhambi. Ndivyo ambavyo Mtume Petro alimwambia Kornelio kwamba kwa jina lake kila muamini atapata ondoleo la dhambi. Kwa fanya maombi yafuatayo rafiki. Sema, Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani, akaondoa dhambi zangu zote. Kisha ukamfufua na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu.
Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, karibu katika familia ya Mungu na kupa hongera. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.